Praise the Lord. Amen. Happy New Year. I just realized I've never been in this church since ulimwengu uumbwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara yangu ya kwanza kukanyanga hapa, nimekanyanga kanisa nyingi sana hapa, Umoja PCEA, Makadara PCEA. I don't know how I bypassed this church, but it is one of the most beautiful churches that I've ever been. Amen. Congratulations. Amen. Tukiwa tumesimama hivyo, nataka ni shukuru Bwana kwa ajili ya kunifikisha hapa. My name is Lucy Wangari. I am born again. I love Jesus and I love talking about him. Amen. I come from Mombasa. Wale ambao wanamjua Pastor Wilfred Lai, that is my spiritual father. Amen. Niko hapa na ruhusa yake. Bwana asifiwe sana. He's my father, so I am a person under authority, and I always informed him when the Lord called me to be preaching, so that he may release me with blessing, ijapokuwa ninafanya kazi chini yake. Amen. Pale JCC tuko na shule tunaita JCC School of Ministry that trains ministers and church leaders, and I am currently the dean of the JCC School of Ministry for the last 8 years. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo, being in such a position, it is always good to be under authority. Bwana asifiwe sana. I also realize that the one who cannot be under authority, it's very difficult to be in authority. Amen. Mambo ya kiroho haifundishwi, unapokea. Amen. So I bring greetings from my father. As I am here, he's in Dagoretti having a prophetic conference there. Amen. I'm also a family person, 5 children and several grandchildren, and I also bring the love of my family to you. Amen. Allow me to appreciate the servants of God that are with us today, beginning with my dear friend that I met when she was very young. Amen. Reverend Pauline, I met her in Nyahururu, and since that time when she was a young girl, we have moved together. I think I've frequented all the stations that she has ever been sent apart from here. Amen. And I have come. Bwana asifiwe sana. And I also, Reverend, is it Reverend Felix? Thank you so much. And one man here that I've always dreaded to meet. Bwana Yesu asifiwe sana. Reverend Kanga, God will give me the grace to preach in front of this great man of God. I always heard about him, but last year I met him. Praise be to the Lord. He can't remember, but he was in my village in a burial ceremony of Gushu. You remember Gushu? Amen. The father to Faith. And the way he introduced the sermon, I'll need a lot of grace to preach. Amen. But I loved everything about you. I've been talking about you, and I thank God that I'm here. And you who have been found in the house of the Lord, you are not wasting your time. You are investing your time. People don't know how to chase after things that are profitable. Amen. Before the end of the sessions that we have with you up to Sunday, I think I'll talk about one woman. I will never ever stop talking about her, Mary of Magdala, who Jesus said she has chosen the right thing. Praise be to the Lord. When her sister was busy, alikuwa huko kitchen, akipika kakasungura, kaimati, kachubali, Mary aliamua kuketi katika miguu ya Yesu. And that's why this woman ended up to be the first human being to witness the risen Christ. Amen. So I want us in 1 minute, I don't know whether it is acceptable here to lift up our holy hearts before the Lord and just tell the Lord that it is me who is here.
It is me who is here. It doesn't matter who is not here. It is me who has come here. It is me that I want you to minister to. It is me that I want you to change my heart. Just go before the Lord. If you have a mouth, you have a voice. The Bible says in Psalm, our leading word should be Psalm 150. That is the last Psalm. And verse 6 says, let everything that has breath praise the Lord. And if you have breath this morning, this evening, I want you to praise the Lord and tell the Lord, I'm here, I surrender to you. Just lift up your hearts, your holy hearts, and tell Father, I am here, Lord, I'm here. I have not come to meet with anybody, oh God. I have come to meet with you, Lord. My heart is seeking after you, oh God. My heart is hungry for you, oh God. I ask you, oh God, if you are looking for somebody to touch, touch me today because I'm available. If you are looking for somebody to bless, bless me because I am here. If you are looking for somebody to worship you, Lord, look my way because I'm willing to worship you. Father, we surrender to you, oh God. Touch our hearts, change us, oh God. Meet us at the point of our needs, oh God. We surrender unto you, oh my Father. And anything that is in our hearts, my Father, that would resist the Holy Spirit to move in our lives, to change us, oh God, we surrender to you this evening, oh God. We have come so that you may transform our lives, that you may change us, oh God. Oh, hallelujah. If you can use anything, you can use us, Lord, this evening to be an instrument of your praise and worship. We surrender to you, oh God. We release ourselves unto your holy hands, oh God. Oh, hallelujah, Father, we worship you. We give you praise and we give you honor and worship, oh God. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus Christ, we worship you this evening. From everlasting to everlasting, thou art God. There is none like you, oh my God. We could look into the whole world, we could search in the whole world, but Father, we'll never find one like you. You are the one that thunders, oh God, and the cedars of Lebanon shake, Lord. We worship you, my Father. We give you praise. We thank you for Jesus. Jesus, we thank you. We thank you for going to the cross for us. We thank you for dying for us, Jesus. We thank you for rising up again as a testimony for our freedom. Thank you, Jesus, that though you are the Lion of the tribe of Judah, yet you are the Lamb that took away our sins. You are our friend, Jesus. And we thank you. We thank you for the accomplished work at Calvary. And Father, when you gave us Jesus, you gave us everything. But then you went a step further and you gave us the Holy Spirit. When you gave us the Holy Spirit, you gave yourself to us. Holy Spirit, we acknowledge you. You are the amazing grace of God at work in our lives. Without you, we could never have been born again, because you are the one who convicted us unto salvation. You are the omnipotent Father of mercy and grace. We love you, Holy Spirit, and we ask you to have your way. You are the greatest teacher. I ask that I may decrease as you increase in me, that we may teach the people of God, and together we shall return all the glory back to God. It is written that men shall decree a thing, it shall be established. And I decree that every person under the sound of my voice, they are the good soil, the fertile ground, where the seed of your word is going to fall down today, and that seed shall germinate and grow and bring forth fruit. Father, as your servant, I humble myself very much before you. If you can use anything, you can use a woman. And if you can use a woman, you can use me to be a blessing to these people. Father, if you bless somebody, if you remove somebody from where they are to where you want them to be, then this is my vow and this is my promise, Father, that I will return all the glory back to you. For dear Jesus, I will never, ever, ever, ever touch the glory that belongs to you. We give you praise and we give you glory. Thank you because the devil is defeated in this place and Jesus is lifted to your glory.
We worship you and we magnify your holy name. These are our prayers of faith in Jesus' mighty name. Amen. And let us give a big, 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 big hard clap to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Turn to your neighbor and tell them you are going to be blessed. Tell them you are going to be blessed just because you came. Amen. And we can get our seats in the presence of God. Hallelujah. Today I come with the beginning of the message. I'm told that we have a very beautiful week, a very great week. And this week, it is marked as a week for Thanksgiving. Amen. And I always love the wisdom of the leaders of the Presbyterian Church, because occasionally through the year, they create an opportunity for the members to give thanks to the Lord. Sometimes I feel that thanksgiving should have been put in the Ten Commandments when I imagine the benefits of thanksgiving. Today I'll just lay a foundation, an appetizer, and from tomorrow we'll go to see the different ways that we can give thanks to the Lord. Amen. Now let me say that we live in a very thankless generation, in a very thankless society. Amen. I remember during our time when we were growing up, if our fathers did the least you can imagine, the way we would thank them, even a pair of slippers, we would not allow them to sleep. We would tell them how great they are. We will tell them that they are the sweetest father that ever lived. But today, a parent can do something so great, even buying a car for their children, and the child say, this is an old model. This is not what I was expecting. Bwana asifiwe sana. And so, it is such a great thing to thank the Lord. Na kwa sababu tuko PCEA, our leading word is Psalm 150 verse 6. By the way, hii ibada ni ya lugha gani? Kiswahili sana. Kiswahili, Swahili, Kiswahili ama Swahili? Kiswahili. Amen. So Kiswahili. So what does Psalm 150 verse 6 inasemaje katika lugha? Inasemaje katika lugha? Ama kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. That is the last verse of the last chapter of Psalm. Na kwa hivyo leo nitaongea kuhusu kumrudishia Bwana shukurani. Na wacha nianze na kusema hivi, kuna njia tatu za kuguza roho ya Mungu. Amen. 3 ways to touch the heart of God. The first one tunaita thanksgiving, kumshukuru Bwana. Now, tunapomshukuru Bwana, kile tunafanya, tunatangaza wema wake. Are we together? When we give thanks, we are proclaiming God's goodness. Hebu niseme hivi, Mungu ni mwema. Are we together? Mungu ni mwema. Hata saa ile hatusikii kama ni mwema, kila wakati Mungu ni mwema. So the first level, the obvious level, probably the lowest level ya kuconnect na roho ya Mungu ni kumshukuru. Na unapomshukuru Bwana, unatangaza wema wake. Amen. Now from that level una graduate kiwango ya pili ambao tunaita sifa. Amen. Now tunapomsifu Bwana, tunatangaza ukuu wake. Praising the Lord, We proclaim his greatness. Hebu niseme hivi, Mungu ni mkuu. Amen. Na kama tungekuwa tunaongea kuhusu kumsifu, hivi ndivyo ningekwambia kwamba he doesn't need to do anything for you to praise him. Unamsifu kwa ajili yeye ni nani? He's the King of Kings. Bwana asifiwe sana. He's not democratically elected. Amen. Ni mfalme milele. Na kwa hivyo Mungu ni mkuu. Hastahili kufanya chochote ndio msifu. Tunamsifu kwa sababu yeye ni nani. Then the third level, which probably is one of the highest level, it is worship. Amen. Now tunapomtukuza, ni kumtukuza Bwana. Hiyo ni gani? Worship ni gani? Swahili inanilenga kumwabudu. Amen. Tunapomwabudu Bwana, tunatangaza utakatifu wake. Hallelujah. Now here is not about yourself. Ni pale unajisahau wewe na unamwabudu Bwana. Na tukirudi Zaburi 150 mstari wa 6, Biblia inasema hivi, hebu na kila kiumbe kimsifu Bwana. Kila kiumbe, si kila mtu, kila kiumbe. Na kusema ukweli, ukitafakari vile Mungu ameumba vitu, unaweza kusema kama mwandishi wa Zaburi, kila kiumbe kinastahili kumsifu Bwana. Hebu fikiria kinyonga, huyu mnyama ambaye anaitwa kinyonga. Kinyonga ako na uwezo wa kujigeuza rangi ili ajifiche kutoka kwa adui. We jaribu kujigeuza rangi. Have you seen very several people wanajaribu kujigeuza rangi? It costs them very dearly, and yet ukiona ile rangi wamepokea ni rangi ya kutisha. Are we together? But imagine kinyonga in a very easy way anaweza kujigeuza rangi. Now, angalia mzee Kombe. Mungu amemjengea nyumba yake. As he moves, mzee Kombe ni tortoise. Akiona adui easily anaingia kwa nyumba yake. Halipangi rent, hachimbangi chochote, anaingia tu kwa nyumba yake. And let me tell you that that house is very hard. Nilikuwa na watch documentary nikaona simba, you know simba na kucha zake. Alikuwa anataka kumla kombe. Kombe aliingia tu kwa nyumba yake. Simba akajaribu kumgeuza until simba gave up. Kusema ukweli, ukiangalia mzee Kombe, mzee Kombe anastahili kumsifu Bwana. Kusema ukweli, anastahili kumsifu Bwana. Na namba 3, angalia ndege wa angani. Imagine wako na uwezo wa kupaa na walipi. And sometimes you see vile wanajienjoy wakipaa. Wewe jaribu kupaa. Hata simba alijaribu kupaa. You see how expensive it is kutoka tu hapa Mombasa kuja hapa. But ndege akitaka kupaa, anapaa kwa utaratibu. Kusema ukweli, ndege wa angani wanastahili kumsifu Bwana. Amen. And can I tell you the truth? There is a way hao wanyama wanamsifu Bwana. Imagine kama ndege wa angani asubuhi na mapema wanaamka kabla wewe hujaamka. Amen. Wewe mpaka ushtuliwe na mwadhini ndio uamke useme, "Wa, I'm supposed to pray." But ndege wa angani kabla hatujaamka wanaamka na wanaanza kumsifu Bwana. Sijui kama ushawahi kumwangalia ndama akinyonya titi la mamake. There is a way ndama anamsifu Bwana. Utaona amesukuma miguu kidogo, amekuja mkia wake, anaanza kukimbia hapa na pale, in a way kumshukuru Bwana. But can I tell you something? Hata kama hawa wanyama wanamsifu Bwana, hakuna hata mmoja ambaye ameumbwa katika mfano wa Mungu. Ni mwanadamu peke yake.
Biblia inasema Genesis 2 verse 7, the three step creation. Mungu akaumba mwanadamu wewe kwa mfano wake, na akapuliza pumzi ya uhai na mtu akafanyika. Na tukisema siku ya leo, wacha kila kiumbe ambacho kiko na uhai ama kiko na pumzi ya Mungu kimsifu Bwana. Every other creation is disqualified apart from man. Hallelujah. Everything that has the breath of God to praise God, it is only man that is qualified. Hallelujah. Praise be to the Lord. Daudi akaandika Zaburi, akasema nitaingia lango lake na sifa na shukrani. Enter his gates with thanksgiving. Niseme hivi, Daudi akiandika hii Zaburi, he had the idea of a tabernacle. I'll try to bring that thing before we are through on Sunday. Alikuwa na idea ya the tabernacle or the temple. Now, the temple ilikuwa, wacha tuseme ilikuwa ni kama hii kanisa vile imeundwa. Na ukija kulikuwa na mlango ambao ulikuwa unaitwa the way, njia. Ukiingia kwa mlango unaingia in the compound. Then kutoka kwa the compound unaingia through mlango ambao ulikuwa unaitwa the truth. Bwana asifiwe sana. Kutoka nje kuna mlango unaitwa the truth, unaingia the holy place pale ambao tumeingia. Now kutoka pale tumekaa to the most holy place kulikuwa na pazia ambayo ilikuwa inaitwa life. Now ukiingia kwa gate, kitu ya kwanza ambayo ulipata kwa gate ilikuwa ni mahali pa damu, an altar of sacrifice. Now this is what used to happen. Now the altar of sacrifice pale kwa gate, Mungu alitaka kila mwana wa Myahudi akikuja aingie na mnyama wa level yake, kwa sababu ambao nitaelezea hivi karibuni. Tuseme mtu alikuwa anatoka from the high class in the society, unakuja na mwana ng'ombe. Na kama umetoka klasi ya katikati, unakuja na mwana mbuzi. Na kama umetoka klasi ya chini, unakuja na ndege ama njiwa. Ndio uruhusiwe kuingia pale. Na kulikuwa na kuhani ambaye alikuwa anasimama pale. Na ule kuhani hakuwa akusaidie kuchinja mnyama wako. Ndio palikuwa panaitwa mahali pa damu, kwa sababu wanyama wangechinjiwa pale, the altar of sacrifice. Lakini kuhani alikuwa pale kuchunguza mnyama wako. Tuseme kama ni mbuzi, angeangalia kama ule mnyama ako na meno yote. Kama hana jino moja, anajua huyu ni mnyama mzee. Na yule mtu wa kuabudu anaambiwa rudi. Hakuna kuabudu Mungu leo. Now, kama mnyama ako weak ama ako na madoadoa, rudi. Because at that time, the God of Israel could never be mocked. Walijua mtu amemaanisha aje kuabudu Mungu na kile kipawa amekuja nacho. And sometimes I imagine if we can go back to that old religion. Tukija hapa siku ya leo kuabudu Mungu, kabla hujapita pale, na tunakujua kiwango yako, treasurer yuko pale na elder aseme kabla hujapita, hebu tuone ile kipawa umekuja nacho kuabudu Mungu. Tujiulize ni wangapi wangequalify kupita hapo, kwa sababu hapo walikuwa wanarudishwa on the ground of the kind of offering they came with. So I don't know how many of us would have qualified to come through the gate to keti pale tumekaa. But now Daudi alikuwa na idea ingine. The same place, the place of blood, hawa wanyama walikuwa pia wanakufa kwa ajili ya dhambi za watu.
Mungu amekubali mnyama afe instead of myself. Na mnyama akikatwa, na anapolia kwa uchungu, the people would cry. Na wanasema kwa huruma za Mungu amekubali mnyama afe kwa ajili yangu. And they would thank God. Now that place is comparable to vile Yesu alitufia msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. So every time David angepita hapo akiingia, ana imagine kwamba Mungu amekubali attitude. Ndio maana nimesema I wish Thanksgiving ingewekwa kwa 10 Commandments, because the benefits, faida ya kumshukuru Bwana ni kubwa ajabu. Every time unaamua that in spite of everything, mimi nitamshukuru Bwana. Kama kuna kitu ambao haiwezekani kwa maisha yako, number one, inageuka inakuwa ni ile ya kuwezekana. Let's read the scripture. Second Chronicles 20:22. Kuna mfalme ambaye alikuwa anaitwa Jehoshaphat, the king of Israel. Na kulikuwa na adui alikuwa anakuja kinyume na yeye. Very powerful nations, Mount Seir, Moab. Na Jehoshaphat alikuwa anatetemeka, ako na uoga, na akajaribu kuongea na nabii amwelezee. Nabii akampatia neno, akamwambia hizi vita you don't need to fight them. Wewe simama wima na utaona vile Mungu atakupigania. Na Jehoshaphat aliposikia maneno ya nabii, Biblia inasema akaunda kwaya, kikosi cha kumwimbia Mungu. Na ukisikia the song ilikuwa give thanks to the Lord for he is good, for his mercies endures forever. Now sikia, adui anakuja na upanga. And there were three powerful nations, Moab, Ammon and Mount Seir. They are coming against a small nation, Israel, na wanakuja na panga, na wanakuja na silaha. Lakini ile silaha Jehoshaphat alikuwa nayo ni silaha ya shukrani. As they are coming with their weapons, Jehoshaphat anakuja na kwaya yake. Anasema, oh, give thanks to the Lord, for he is good, for his mercies endures forever. Oh, give thanks to the Lord. What happened? Biblia inasema Mungu akaachilia kuchanganyikiwa katika kambi ya adui. Zile zile panga walikuwa nazo, wakachukua wakanyoroshana wao wenyewe kwa wenyewe. Praise be to the Lord. Give thanks to the Lord. Biblia inasema in everything. Hallelujah. Not for everything, in everything. Katika kila jambo mshukuru Bwana. Unaweza kuwa unapitia hali ngumu, lakini unapoamua kumshukuru Bwana, unatuma kuchanganyikiwa katika kambi ya shetani. Kwa sababu shetani angefikiria kwamba utalalamika, atafikiria kwamba utaanza kujuta kwa nini ulimwamini Bwana. Lakini katika kila jambo ukisema namshukuru Bwana, unatuma kuchanganyikiwa katika kambi ya shetani. Praise be to the Lord. Every time you purpose to thank God, God makes impossibilities turn to possibilities. And actually fear turns into confidence. Praise be to the Lord. Number two, I'm just appetizing you for what I'll be talking about tomorrow. Kila wakati unapoamua kumshukuru Bwana, you are guaranteed of a continuous supply. Unajua, ni asili ya mwanadamu kuhesabu kile hana na kuanza kulalamika kwa ajili ya kile hana. Lakini ukiamua kumshukuru Bwana kwa pale uko na unamkumbusha kile hajakupatia. I once heard of a beautiful story.
Kuna mchungaji ambao alikuwa na watoto wawili, mmoja alikuwa anaitwa Sara, mwingine Daudi. Na huyu pasta, maana alikuwa ni mchungaji wa kanisa, kila wakati akitoka kanisani kuhubiri, amechoka na kamfuko kake, angepitia supermarket. Ilikuwa zile siku za Bibo, unajua kajuisi kalikuwa kanaitwa Bibo. Anachukua Bibo na kakeki hapo, anapelekea watoto wake Daudi na Sara. Na akifungua mlango hivi, akipiga kengele, watoto wanamkimbilia, wanachukua Bibo na keki, wanaketi chini, wanararua, wanaanza kula. And then mchungaji amechoka, anaenda anajinyosha pale kwa kocha na lala. Watoto wakimaliza ndio waende wakamwambie baba yao asanti, ama tumeshakula, baba ashalala. Na siku moja baba akasema, hawa watoto ni mimi wanakuanga na haja na mimi ama ni kile naleta? So siku moja akitoka kanisani akasema sitawanunulia Bibo. So akaenda nyumbani akapiga kengele, watoto wakajua Bibo ndizo hizo, tena leo zimekuja mapema kushinda vile tulikuwa tunatarajia. And then walipoingia watoto wakamwambia, daddy, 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 untuletea nini? Baba yao akawaambia, leo nimewaletea mimi. Watoto wakakasirika, wakagoma, wakarudi, na baba akaendelea kufanya hivyo. Watoto wakaanza kusema buyu alikuwa amekuwa mgumu sana, hata koo haezi letea watu. Lakini siku moja Sara akamwambia ndugu yake, leo nitapata bibo. Akasema, na huyu baba akasema nitapata. So baba alipokuja akajinyosha kwa kochi, Sara akachukua glasi ya maji akaenda akamwambia baba, nakuletea hii glasi ya maji. Baba akaketi chini. Sara akamwambia baba, nataka kukwambia hivi, wewe ni mtu wa maana sana, unatulisha, unatuvisha, unatulipia karo. Baba, you are father number one. Baba akashtuka akaketi chini, akamwambia Sara, umesema nini? Akamwambia, you are the sweetest father in the whole world. Get a glass of water. Baba naye akafurahi, mchungaji, kwa sababu pale kanisani hata hubiri aje, hakuna mtu alimpatia hata 500 kumwambia kula yogurt. Hiyo ujumbe ilikuwa imenilenga. Kunywa kachai, hakuna hata mtu alimwambia hivyo. So Sara alipompatia, baba akaketi chini akamwambia Sara, and you Sarah, you are the sweetest daughter in the whole world. What can I do for you? Sara akasema, Bibo, wewe ndiye hujui, wewe ndiye hujui. Hii ndio siri ya kupata kitu kutoka kwa Mungu. If you want a continuous supply, if you want a guarantee of continuous supply, teach yourself to thank God. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Unapomshukuru Bwana, unamkumbusha kile ambao hajakufanyia. Hallelujah. Na wacha nikwambie, unapo deal na Mungu, don't always be after his hand, be after his heart. Amen. How do you get his heart? By thanking him. Amen. Give him thanks. Ndio maana wale watu ambao wanajua kushukuru Bwana, I wish somebody can capture this. Nimewaambia mambo ya kiroho haifundishwi, sikuja kufundisha, unaicapture. Mambo ya kiroho, you don't teach spiritual things, you catch them. Ndio maana sikia, ndio maana wale watu ambao wanajua kumshukuru Bwana hawahitaji kuomba. Kile wanafanyanga ni kuitisha. Ni kuitisha tu. You doubt me? The third thing. Nakumbuka Lazarus. Lazarus alikuwa amekufa na amekaa kwa kaburi. Inaelekea siku ya 4. Yesu akaja. Na usikiza ombi la Yesu. Alianza na kusema nini? Father, I thank you that you always hear me. Hiyo ndio alianza. Hakuanza na mambo mengine. Alisema, Baba, nakushukuru. Na saa hiyo anaomba hivyo, kila mtu analia.
Lazarus amekufa. Kusema ukweli, kama angempenda, tulipomtumania angekuja. Martha na Mary wanasema, ungekuja, tulikutumania saa ile alikuwa mgonjwa, ungekuja hangekufa. Everybody is complaining. But Jesus, in the midst of that complaining, hallelujah, aliinua sauti akasema, Father, I thank you, nakushukuru kwa sababu unanisikia. After he said that, did he need a prayer? He only needed to call. The Bible says with a loud voice, he said, Lazarus, come forth. People who know how to thank, they call things. Amen. Are we together? Amen. Ni wewe hujui. Mshukuru, I'm just about to finish. Let me tell you. There is a lady in the Bible. Jina lake anaitwa Lea. Unajua Lea? Lea hakuzaliwa vizuri. Lea wanasema tumacho twake tulikuwa tudogo na tulikuwa tunatoa matongo. Si unajua hivyo? Hiyo sura haikuwa mzuri dada zangu. Kwa sababu wanaume wanasukuma na kile wanaona. Tusemeni ukweli. Kile wanaona ndio inawasukuma. My sisters, weka hapo na matomato na kuvaa vitu vimechanganyikiwa na kuvaa kama pepo, especially wakati huu wa baridi. Styling cap ni nyeusi, night dress ni nyeusi, uko na gloves. Hata mzee akichelewa ukienda kumfungulia ukiwa na matorotoro unakaa tu kama pepo. Let me tell you, they are moved by what they see. Nasikia huyu Lea alikuwa na sistake mzuri sana ambaye alikuwa anaitwa Rachel. So Jacob akaenda akawa ametaka Rachel. Na Jacob akamwambia, Laban akamwambia miaka 7 fanya kazi nitakupatia huyu Rachel. Lakini siku ile ya kupewa akapewa mvinyo, mvinyo huwa inachanganya. Kaambiwa nenda ulale, unaletewa mke wako. But akaletewa Lea. Alipoamka asubuhi akiangalia nani amelala naye, Jacob akamuuliza, who are you? Wewe ni nani? Lea akamwambia, angalia, najua unaona sura zangu, lakini sikia, uzuri wa mwanamke si sura, ni tabia. Naweza kuwa sura zangu si mzuri, lakini tabia zangu zinajulikana. Ai, Jacob akamuuliza, nani atakuwa anaraukia matongo kila asubuhi for the rest of my life? And Jacob akatoka akakimbia kwa babake mkwe, akamwambia, what did you do? Naye Laban akamwambia, tuko na desturi katika hizi mila zetu kwamba kisichana cha pili hakiwezi kupeanwa kama yule wa kwanza hajapeanwa. Lakini kwa sababu wewe labda ni mtoto wa sistangu, naweza kupinda sheria. Sheria zinaundwa na wanaume, na wanadamu, na wanadamu ndio wanavunja. Naweza vunja only if you have not touched her. Kama hujamguza hivi, nitakupea Rachel. Kamwambia, je, umemguza? Jacob akaanza kujikuna. Miaka 7 nimejikasa na nisiguze. And then akamwambia, okay, fanya hivi, nenda ummalizie Lea siku zake, then John nikupatie Rachel. The first night of her marriage, when she should be having honeymoon, Leah was rejected. Praise be to the Lord. And dowry negotiations for the next wife were being made. She had every right to complain. Alikuwa na kila haki ya kulalamika. Ndio maana alipochukua mimba ya kwanza, ukisikia lile jina aliita mtoto wa kwanza Ruben. Amen. Ruben inamaanisha see or hear. Alikuwa anasema, akiwa na hiyo anasema, Mungu, ona vile nimechukiwa, ona vile nimeachwa, sio nipatie mtoto wa kiume. Labda ukinipatia mtoto wa kiume, God has said, me, ukinipe mtoto wa kiume, mume wangu atanipenda. Nothing happened. Akachukua mimba ya pili.
Akaanza kulalamika, ona vile ninatusiwa, ona sikia vile natusiwa. Akamuita Simeon. Simeon means see. Ona vile natusiwa. Nothing happened. Akachukua mimba ya tatu. And then ya tatu bado analalamika. The name Levi, the third born was Levi. Levi inamaanisha kuunganika. Namwambia Mungu, si unipatie kijana mtoto mvulana, labda ukinipatia mvulana, mume wangu ambaye ameniacha atarudi, tutaunganika tena. Nothing happened. Then she got the third born, the fourth born. Na akasema, this one, in the midst of being rejected, in the midst of being hated, katikati ya kuachwa, safari hii sitalalamika. Safari hii nitainua sauti yangu na nitamsifu Bwana. And she called that child Judah. That means to praise. And do you know what? Alikuwa anatafuta attention ya mwanaume. But when she chose to thank God and praise God, alishika attention ya Mungu. Because Judah is the tribe that produced the most important man that ever walked the world. Let me tell you, unapoamua kumshukuru Bwana, zile attention zote ulikuwa unatafuta kwa Mungu, kwa watu, unazipata kwa Mungu. Are we together? Let me try to be somewhere. Every time you choose to thank God, you are restored. Unarejeshwa. Luke 17 verse 11 to 19. A beautiful story. Biblia inasema hivi, kulikuwa na watu ambao walikuwa wenye ukoma. Let me talk about that. Leprosy ni ugonjwa ambayo in the Old Testament ilikuwa inalinganishwa na dhambi. Leprosy, ukoma. Na mtu akiwa na ugonjwa wa ukoma katika Israeli, number one, you are shown the gate. Unapokonywa familia, unafukuzwa. Haukutakikana kuja jijini, ulikuwa unaishi huko nje. Na kama unakuja jijini, inabidi ujifunge kengele na upige sauti, unclean, nimenajisika, nimenajisika, ndio watu wakuondokee. It was a bitter, painful life for any person ambayo alikuwa na ukoma. Na ndio maana, na unajua ugonjwa wa ukoma, sikiza, ugonjwa wa ukoma unakula viungo vya mwili, body extensions. Now mwili ni kutoka hapa mpaka hapa. Most of us we are equal. Ndio tukiketi chini tuko sawa. Sawa sawa, hapa mpaka hapa. Ndio watu wakiketi chini, ukiona watu warefu either ni mguu ama shingo, lakini kawaida mwili standard ni kama standard. Kwa hivyo ugonjwa wa ukoma unakula, unaweza kuanza vidole uende umalize mkono, ukule pua, ukule masikio, ukule vidole, na inaendelea kula na kula. And so what happened? Wakiwa na huo ugonjwa, waliposikia Yesu yuko jijini, Biblia inasema wakaenda kwa Yesu, wakamwambia Yesu, tusafi. Na walipomwambia Yesu hivyo, Yesu akatamka neno la uponyaji. Akasema, nendeni mkajioneshe kwa kuhani. Alipotamka hivyo, licha kwamba huu ugonjwa ulikuwa unakula, ulikoma. Na walipoenda kwa kuhani, ijapokuwa wengine hawana mikono, wengine hawana vidole vya miguu, wengine hawana pua na masikio, wakaenda kwa kuhani. Kuhani akawachunguza, akapata kwamba ni wasafi, akawapatia a certificate of health. Na Biblia inasema walipoona kwamba ni wasafi, kila mtu akakimbia kwa familia yake, wakarudi kwa biashara zao. Licha kwamba wako na vidole nusu wote, wakakimbia kwa biashara zao. But Biblia inasema mmoja ambaye alikuwa ni Msamaria, the Bible calls him a foreigner, mgeni. Inasema yeye Akaamua kurudi kwa Yesu. Alipokumbuka kile Yesu amemfanyia, akarudi akajiangusha, akamwambia Yesu asante. Na Yesu akamwangalia akasema, hamkuwa 10 ambao nilisafi? Hamkuwa 10 ambao nilivusha kwa huu mwaka? Hamkuwa safi 10 ambao niliamsha usiku wa leo? Hamkuwa 10 ambao nimepatia uhai? Mbona ni huyu peke yake ambaye amerudi? Now Jesus looked at him. One version of the Bible says, Jesus told him, go and be restored. You know what that means? Restored means ikiwa kuna vidole vilikuwa vimekatika, vidole mpya vikamea. Ikiwa kuna pua ilikuwa imeliwa, mpya ikamea. Let me tell you, my sisters and my brothers, tutakapoamua kurudi kwa Mungu na kumwambia asante, now God is going to restore you. Kile shetani amekula mwaka huu, zile nafasi umepoteza, ile amani umepoteza, zile vitu ambazo unajisikia hizo nimepoteza, you are going to be restored. Hallelujah. Let me look for a good place to finish. David, a man after God's heart, aliamka siku moja akasema hivi, nitamregeshea Bwana nini kwa wema huu wote wako? Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Na ukisoma ukarimu wake uko katika Zaburi 103. Anasema ukarimu wa Bwana, number 1, akusamehee anayekusamehe dhambi zako zote. You know, David was a great man. Ungefikiria akianza kuhesabu wema wa Bwana, labda ataongea kuhusu ufalme, labda chariots, labda mabibi zake kwa sababu alikuwa na kadhaa, labda watoto. No. Look at the things that David is thanking God for. Zile ambao tunachukua for granted. Anaanza na kusema hivi, number one benefit of the Lord that qualifies me to thank God, ananisamehe dhambi zangu zote. Let me tell you, my sisters, hata kama every other benefit is lost, mshukuru Bwana kwa sababu amekusamehe dhambi zako. You don't need to die on the cross. Na si kukusamehe, amekuwekea mahali ambao you don't labor for. You only need to enter. Number 2 benefit, anasema hivi, anakuponya magonjwa yako yote. Unajua Mungu ametuponya. We breathe very polluted air. Wakati wa corona kuna vitu tulikuwa tunasikia. Sijui kama mlivisikia nyinyi kwa mwili wako. Ukasikia haka ni kale kakitu. Unaomba, unakemea, hata kama ulikuwa unakula malimao na tangawizi, lakini kama kalipita. But Mungu alituponya. Amen. Si umesikia nimejiita Lucy Wangari, watoto watano, the rest is history. Did you see that? Maana nilienda kuhubiri kwa kanisa yenu Dar es Salaam, nikasema naitwa Lucy Wangari, and then niko na watoto watano, nikaanza kuhubiri, nikaona watu bado wananiangalia, nikawaambia kwa nini mnaniangalia? Wakasema hatujaridhika. Umesema unaitwa Lucy Wangari na watoto watano walitoka wapi? Nikamwambia si osmosis. Hawakuja na osmosis. Kulikuwa sawa sawa. Lakini saa ile kulikuwa vile vituko kulikuwa Mombasa. Ile kitu ilikuwa inamaliza watu ilikuwa inaitwa HIV. Saa ingine ukiamka unachemua. Na ukisikia ile maisha walikuwa naishi, nasema we, labda nilishikwa. But Mungu akaamua kutuponya. Bwana asifiwe sana. Mungu amekuponya magonjwa yako yote. Number 3, aukomboa uhai wako na kaburi. You just imagine.
Nilienda Murang'a mazishi ingine, na kulikuwa na mwimbaji nilipenda. Alikuwa anaimba wimbo akasema, ile barabara umepitia ukija kwa hii mazishi, kuna wengine walipitia na hawakufika hapa. Ile homa ilikushika, kuna wengine ilishika na hawakutoboa. Mungu ameukomboa uhai wako na kaburi. Hallelujah. Benefit number 4, akutia taji ya rehema na fadhili zake. We are here because of the mercy of God. Mungu akiondoa rehema yake 1 minute, we cannot stand. We are here because of his mercies. Amen. And lastly, anasema aushibisha uzee wako. Kiswahili inaisha hapo. Satisfies your mouth with good things so that your youth is renewed like the eagles. Aushibisha mema uzee wako, ujana wako unarejeshwa. Sawa sawa. You only need to see some of your age mates. Ushawahi kuwatembelea? Unashangaa, are they my age mates? Ama they are my mothers? Because Mungu amekupatia kitu tunaita anti-aging grace. Daudi alipohesabu hii, akaona wema wa Bwana. Akasema, verse number 13, Psalm 116 verse 13, akasema, I will offer to thee the sacrifice of thanksgiving. Amen. And I will call upon the name of the Lord. I will pay my vows unto the Lord in the presence of his people. Now, hapo ndio tutaanza kesho. Daudi akasema, nitamregeshea Bwana nini kwa ajili ya wema huu wake wote? Na akahesabu faida tano ambayo sisi wote tunazisahau. Number 1, anakusamehe dhambi zako. Number 2, anakuponya magonjwa. Number 3, aukomboa uhai wako na kaburi. Number 4, anakutia taji ya rehema na fadhili zake. Na number 5, aushibisha uzee wako na mema, ujana wako unarejeshwa kama watai. Zile tu, we always overlook them. Na Daudi akasema, the greatest king, akasema, nitakuja na sadaka ya thanksgiving. That word thanksgiving is made of two words. Thanks and giving. It is an action word. Amen. It is an action word. Thanks and giving. Hakuna mahali hapa utaona Biblia ikisema semeni asanti kwa Bwana. Inasema toa shukurani. Amen. Praise be to the Lord. So when we talk about thanksgiving, it's about giving something to the Lord because of his goodness. Amen. Let us bow our heads for a word of prayer. Umekuwa mwema Bwana. Umekuwa mwema. Ulitutumia Yesu Kristo afe kwa ajili yetu. Baba, umetuokoa na magonjwa ya aina mingi. Hata Bwana, the Bible says, you have not yet handed us over to the desires of our enemies. We give you thanks, Lord. And even as we prepare, my Father, to come with our thanksgiving offerings like David, to pay our vows before you, we want you to know that we thank you. Thank you for saving us. Thank you for preserving a place for us in heaven that we never labored for. We give you praise and we give you thanks. In Jesus' name we pray. Na sijui kama kuna moja ambaye hajasamehewa, kwa sababu kama hujasamehewa, ya kwanza kwamba dhambi zako zimesamehewa, hauwezi kumshukuru Bwana kwa hiyo, kwa sababu uielewi. Kusamehewa kunaanza na wewe kukubaliana na Bwana kwamba wewe ni mwenye dhambi na hauwezi kujiokoa. Kunaye mmoja ambaye anasema sijajuana na Mungu, sina uhakika kama jina langu liko katika kitabu cha uzima. Ningetaka kuomba na wewe. Uko hapa, tuombe pamoja. Is there somebody who is not born again? And we pray so that the Lord may forgive your sin and write your name in the book of life. Kunaye moja? Amen.
Now, kuna mtu aliongea akasema, it is a saying in one language, if you cannot think, you cannot thank. Kama hauwezi kufikiria, hauwezi kushukuru. Every time I sit down and think about my life, I thank God. Kuna wakati nilikuwa na kesi kotini, nilikuwa nimeokoka. Hiyo kesi ingenichota miaka 18. But after praying, God rescued me from that. Amen. Hallelujah. Mtu kama Yakobo akivuka Jordan, alimwambia Mungu, navuka hii Jordan na hii fimbo langu. Kule naenda, ukinipe chakula ya kula, ukinipa mahali pa kulala, na siku moja nitavuka hii Jordan, si peke yangu, lakini nikiwa na company na jamii, na nipate watu wa nyumba yetu wakiwa na amani. Kamwambia, wewe utaitwa Mungu wangu. Mahali hapa Luz tumekutana pataitwa nyumba yangu, na sehemu yote ya 10 ya kile utanipatia shukurani na kuregeshea mahali hapa. Give thanks to the Lord. Bwana asifiwe sana. Are we together? If you cannot think, you cannot thank. Kumbuka pale Mungu amekutoa. Unajua, wacha niseme hii kitu. I went to preach in a nation called Zimbabwe. Watu wa Zimbabwe wako sawa. Si kama sisi mlima flat screen. Wale wako sawa. Na nilifurahishwa na wao. Wanajua kucheza. So wangekaa, unaona wamecheza. Wanakuja, wanajua kucheza. Wakitingiza wanakuja, wanaweka pesa kwa madhabahu. Wanasema, sikia, mimi nilipata watoto wawili kama sijaolewa, na Mungu akanipatia mume. Sasa watoto wangu wako na mtu wa kuita baba. Kama si Mungu, nani angenioa nikiwa na watoto wawili? Anakuja anaweka hapa. Na wewe umeolewa dada yangu surely, na hakuna hata siku moja ulikuja ukawekelea, praise be to the Lord, sadaka hapa. Ungejua vile wanawake siku hizi wanauliza, hata niolewe na mtu maidhori. Kuna watu maidhori, nione tu najitanisha na mtu. Dadangu, ushawahi kuchukua sadaka ya shukrani ukamwambia Mungu asanti, asanti? Wengine hata wako na sura saa 12 kama saa 12 kasorobo, na ameolewa. Na wengine wameundwa wakaundika, na hakuna mtu hata alimwambia ako na miguu mizuri. Na we ulioleka, haujawahi kuja kumwambia Bwana asanti. Amen. Mwingine anakuja anasema, nilikaa miaka 10 bila mtoto, Mungu akanijalia na kuja kutoa shukrani kwa ajili ya watoto wangu. Na wewe umebarikiwa na watoto. Kuna mwingine anasema, laiti ningepata hata mwezi mmoja, nijue mwezi mmoja nilikuwa na ujauzito ukatoka. Ushawahi kuchukua sadaka ya shukrani ukasema, Yesu asante kwa ajili ya kunipatia jamii. Praise be to the Lord. Ni watu wangapi muliwekelea kichwa yako usiku jana saa 3 asubuhi hii hawakuamka? Wewe Mungu amekuamsha. Na usiseme ni alarm. If it was an alarm, try putting an alarm next to a dead body. Usiseme ni ile kitanda ulilalia. No. Ungekuja hapa umwambie Bwana asante. Amen. Nataka tumtolee Bwana sadaka ya shukrani ya jioni ya leo. Si sadaka ya kawaida, lakini ya shukrani. Amen. Na siku hizi ni msimu wa M-Pesa. Nataka wale ambao tuko na pesa kwa M-Pesa tutoe kwa M-Pesa. Amen. Ehe. Na mimi nataka tufanye kitu kwa sababu kuna watu wajanja wameingia kanisani. Taona ukisema ni wakati wa kutoa, watu wanachukua masimu, wengine hata si kutoa pesa, wanaanza kuongea kuingia kwa WhatsApp, wanaingia kwa nini? Kwa Kwa ma messages unaanza kuona akitoa jasho nyembamba, unashangaa ni ya nani, ni ya nini? Kumbe amepata ujumbe kutoka kwa mke, anamwambia huyu Susan. Tunaanza kuona jasho nyembamba, tunadhani ni roho anatembea, kumbe ni stress. Nao nataka tufanye kitu, nataka tufanye kitu. Wacha nikwambie vile tunafanyanga kwetu kanisani. Hata wale ambao wanatoa na simu, sadaka zao zinakuja kwa madhabahu. Nikwambie zinakujaje? Unachukua karatasi, unaandika namba ya simu, unaandika M-Pesa code na amount. Sawa sawa. That way we'll help the accounts. Amen. So we are going to do that. Uchukue na uchukue bahasha, tutaifanya hivyo. Sawa sawa. Tuwe nini? Ujanja, isn't it? So kama utaweka na simu na kusaidia kumaliza ujanja, utachukua karatasi uandike your number ile umetuma nayo, andika hiyo M-Pesa code ile inarudi na amount tutalete hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawasaidia. So give us the number. Can you screen it vizuri? And mpatie Mungu sadaka ya shukrani tafadhali. So tutoe sisi wote, hata zile ziko kwa socks na gojea inama na kupatia time. Wale wameweka kwa socks, ingia utoe vizuri. And it is a pay bill. Tuingie kwa pay bill. Business number, it is 400 400 222. So account number iko 999, 99 99, sorry, 00. Najua kuna watu wako online, hata wewe unaweza kutoa 99009. This one is for everybody. And hash. Amen. Then next to andike thanksgiving, eh? Next to the hash, eh? Very good. Very, very good. So tunaandika thanksgiving so that tujue sadaka ya leo si sadaka ya kawaida, ni ya shukurani. Amen. So we give something that is worthy to be given to the King of Kings. Worse than coming before God empty-handed. Hawa wanyama watatu ni kwa sababu Mungu hakutaka wana wa Israeli wakuje mkono mtupu. Lakini wacha nikwambie, there is something worse than coming before the Lord empty-handed. Coming with an offering that is not worthy to be given to the King of Kings. It's a mockery. Amen. Kulingana na vile amekubariki. Nipatie karatasi na nipatie kalamu. Wale ambao tumetoa na simu, all of us tunalete hapa. Amen. Wale ambao tumetoa na simu, inua simu yako unapoandika. May I kindly get a piece of paper and a pen. Amen. Huku hakunanga waibaji ama wanaitwa waibi. Tupe wanaitwa waibi ama waibaji. Tupe one good song about thanking the Lord. Amen. Thanking the Lord.
Bwana, tumekuja kwako
Kadogo nakwambia ni sawa. So you write your number, M-Pesa number, and then
kuliinua jina lako, kwani wewe watosha, wewe furaha yetu, wewe watosha. Tunainua mikono yetu tukisema, we Bwana, katuokoa kutoka mautini. Tunasema, e Bwana, tunakiri uwezo wako, wewe
Mbele za Bwana, sadaka ya shukrani mbele za Bwana. Tunataka kuibarikisha mbele za Bwana. Amen. Tunataka kuibarikisha. If you woke up this morning, kulingana na vile Bwana amekubariki, unatakana kumletea sadaka ya shukrani. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya pumzi ya uhai Bwana. Asante kwa kuturausha siku ya leo. Asante kwa kutupatia afya njema. Asante kwa kutupatia nguvu Bwana. Hata Mungu, asante kwa kutuleta kwa nyumba yako. Ni wewe ulitamka ukasema kusije mtu ambaye atakuja mbele zako mkono mtupu. Na Baba, tumekuja na baadhi ya zile ambao umetujalia na vile ambazo umetubariki nazo. Tunakutolea Bwana na mioyo ambayo imejaa shukurani. Na kama Baba tushawahi kulalamika, tushawahi Bwana kunungunika, tunatubu tunapoachilia hizi sadaka. Zipokee Bwana, kwa sababu zinatoka kwa mioyo ambayo imejaa shukrani. Asante kwa kila mtoaji jioni ya leo. Wajalie Bwana, unapopokea zipokee tu, si kama sadaka, lakini mbegu ambao utachukua, utazidisha, itakuwa mavuno, utaregesha kwa hesabu zao. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.